وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد.
Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ba'd. Alhudhuru alkarim waljamu almubarak, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ahibati fillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuafikia afya na siha na kutufufua baada ya mautul asghar, kifo kidogo ambacho fahuwa naum, nao ni usingizi. Walillahi alhamdu wal minna. Kuna wingi ndugu zangu Waislamu ambao wangetamani kuwa katika siku hii, walakin hawakuamka katika malazi yao. Hivi sasa wanaandaliwa waende wakastiriwe katika makaburi yao. Ahibati fillah, hadha ni'matun min Allah. Kwa hivyo mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ya siha na neema ya pumzi na neema ya afya na neema ya Uislamu juu ya yote hayo. Tuendelea na maudhui yetu ya anwaul qulub dhukira fil Quran al-Karim, sampuli na aina ya mioyo iliyotajwa katika kitabu chetu tukufu cha Quran. Leo insha Allah tutaangalia sampuli mbili za mioyo iliyotajwa. Moyo wa kwanza ni alqalbul marid, ni moyo mgonjwa, moyo ulio na magonjwa. Wa huwa aqs qalbu salim, ni kinyume cha moyo uliosalimika. Ni moyo gani huu ndugu zangu Waislamu? Alqalbu almarid huwa alladhi asabahu maradhun, ni ule moyo ambao umesibiwa, una maradhi, umesibiwa na maradhi. Maradhi gani? Mithlu ashaku, mfano wa maradhi ya shaka. Kuna baadhi ya watu wanashuku na wanashaka juu ya hii dini ya Kiislamu, wanashaka kuwa Allah ni mmoja, waliyadhu billah, wanashaka kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alifikisha ujumbe vile alivyotumilizwa na alivyoamrishwa.
Allahumma salli alayhi.
Wanashaka juu ya hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala, wanashaka na dini ya Uislamu. Hawa watu ndugu zangu Waislamu, haya ni maradhi miongoni mwa maradhi. Wa maradhu nifaq iyadhan billah, na kuna baadhi ya watu wana mioyo ambayo ina maradhi ya unafiki, waliyadhu billah. Allah tuweke mbali na maradhi haya ya unafiki. Wanifaq almunafiqin fi darki alasfali minan nar, watakwenda kuwekwa wanakuwa kuni za moto wa Jahannam, chini ya chini ya chini ya tabaka la moto, waliyadhu billah.
Amin.
Kwa hivyo maradhi ya shak, maradhi ya nifaq, na kuna maradhu almaradhu shahwatul haram, kuna maradhi ya shahwa za haramu. Shahwa mtu anaweza kuzipeleka kwa kihalali na vile vile shahwa zake mtu akazipeleka kiharamu, huyu anakuwa ana maradhi ya shahwa. Mfano maradhi ya zina, waliyadhu billah. Mfano maradhi ya liwat, waliyadhu billah. Mfano maradhi ya fujur, maradhi ya ufasiq, maradhi ya madhambi na maasi mbalimbali. Hawa ni watu ambao wana qalbul marid. Wadalilu ala dhalika, na dalili kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kataja moyo huu katika Quran. Qala Allah ta'ala fayatma'u alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Hibati fillah, hii ni aya iliyokuja katika muktadha wa wanawake mama zetu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Allah.
Allah akasema ya nisaa an-nabi lastunna ka ahadin minan nisa in ittaqaytunna fala takhda'na bilqawli fayatma'a alladhi fi qalbihi maradhun wa qulna qawlan ma'rufa. Al-aya. Enyi wanawake wa Mtume Muhammad, enyi wanawake wa Mtume, lastunna ka ahadin minan nisa, nyinyi si kama wanawake wengine, ai bilfadl au fil fadl, wana daraja kule tu kuwa ni wanawake wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakaambiwa musilainishe sauti zenu wakati munaongea, musifanye sauti zenu zikawa laini. Mukifanya hivyo, fayatma'u alladhi fi qalbihi maradun, kuna wale watu ambao wakisikia sauti za wanawake wana maradhi ya moyo, wana maradhi ya zina, wana maradhi ya shahwatul haram. Kusikia sauti tu anaathirika, kusikia sauti tu anatamani kuzini na huyu mwanamke, kusikia sauti tu network zote zime go off, au network zingine zime Zimeshika, waliyadhu billah, kwa sababu ana nini? Ana maradhi wa zina, ana maradhi ya shahwa. Ndio maana hawa wake wa Mtume wakaambiwa wasifanye hivyo, watakapoongea katika imma kueleza jambo au kutoa fatwa, basi sauti zao wazikazanishe, wasizilainishe. Huu ni moyo alqalbu marid. Moyo wa pili, ndugu zangu Waislamu, ni alqalbu al'ama, ni moyo ulio na upofu, ni moyo ambao una upofu ndani yake. Ni moyo gani, ndugu zangu Waislamu? Walladhi la yubsir wala yudriku alhaq wala al-i'tibar, ni moyo ambao hauoni haki, wala yudriku alhaq, wala ukiambiwa hii ni haki, hii ni batil, moyo huu akataa, waona batil, hauoni haki, wala i'tibar, wala hauzingatii, moyo hauna mazingatio. Usifanye hivi, hii ni haram, yeye asema la, hii ni halal. Usifanye hivi, hii ni halal, asema la, hii ni haram. Haki yeye haioni, yaona batil. Na hamu tukufu Islam, hapa wanazingatiwa wale ambao walikufuru na wakafata maamrisho ambayo si ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-kuffar wal mushrikin. Wadalilu ala dhalika fa innaha la ta'mal absaru walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Hakika huu si upofu wa macho. Kuna mtu anaweza kuwa anaona vizuri, lakini katika moyo wake ana upofu. Anaona kwa macho ya kiwiliwili, lakini haoni kwa macho ya nini? Ya macho ya moyo ndio ambayo yanazingatiwa. Kwa hivyo kuna watu ambao moyo wao una upofu. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Waman kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Wale ambao katika dunia wana upofu, upofu wa kukataa haki, upofu wa ushirikina, upofu wa kwenda kinyume na mambo ya Mtume Muhammad, fahuwa fil akhirati a'ma, basi siku ya kiyama watakuwa vipofu zaidi, wa adallu sabila. Hiyo ni njia iliyopotoka, wal iyadhu. Ndugu zangu Waislamu, tufanye bidii tuwe na moyo ambao hauna maradhi, moyo ambao hauna maradhi ya shahwa, moyo ambao hauna maradhi wa nifaq, moyo ambao hauna maradhi ya zina na maradhi tofauti tofauti. Vile vile moyo wetu ifanye bidii tujue haki, tuifuate haki, tuwe mbali na batil. Uchukue haki walau min almajanin, uchukue haki japo kwa mtu ambaye ni mwenda wazimu, lakini akikwambia hii ni haki, ni juu yako uifuate. Na haki daiman inakuwa juu, batil inakuwa chini. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala rasulillahi alamin. Subhanaka allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Ahsantum wa barakallahu fikum.